Hello, Bwana Yesu asifiwe. I hope you are well. Mungu amenitunza mimi, ninamshukuru na amini amekutunza na wewe pia. Leo natamani tujifunze kutoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 9 kuanzia fungu la 15 hadi fungu la 23. Katika haya hizi za maandiko tunapata maelezo ya jinsi ambavyo Mungu aliwatunza na aliwaongoza wana wa Israeli jangwani katika safari yao kuelekea katika nchi ya ahadi. Katika haya hizi tunapata maelezo kwamba Mungu alikuwa pamoja nao kama wingu nyakati za mchana, lakini kama nguzo ya moto nyakati za usiku. Na katika wingu hili nyakati za mchana alitoa kivuli na nguzo ya moto ilitoa joto nyakati za usiku. Lakini tunaendelea kuelezwa kwamba wingu hili lilikuwa ni ishara ya Mungu na uongozi wao kuwaelekeza ni nyakati gani wanapaswa kusafiri na ni nyakati gani wanapaswa kuweka kambi pasipo kusafiri. Tunasoma kuanzia fungu la 19 hadi la 23 kwamba wana wa Israeli waliweza tu kusafiri pale ambapo wingu lilikuwa limeinuka. Hebu tusome pamoja kuanzia fungu la 19. Neno la Mungu linasema, na lile wingu lilipokawia juu ya maskani siku nyingi, ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana, wala hawakusafiri. Na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao. Tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hata asubuhi, na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi walisafiri. Au kama likikaa usiku na mchana pia, lilipoinuliwa lile wingu ndipo waliposafiri. Ikiwa lile wingu lilikawia, likikaa juu ya maskani siku mbili, au mwezi, au mwaka, wana wa Israeli walikaa katika kambi yao wasisafiri. Bali lilipoinuliwa walisafiri. Kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri. Wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwema. Mungu wetu ni Mungu anayejali. Tunajifunza katika aya hizi tulizosoma kwamba wana wa Israeli walisafiri na waliendelea na safari pale tu wingu lilipoinuka kama amri ya Bwana. Mpendwa, katika maisha yetu kuna nyakati tunaweza tukajihisi kama wana wa Israeli walivyojihisi kwamba wingu limekawia. Unajua, hawa walikuwa wametoka utumwani na walikuwa na hamu ya kuenda katika nchi ya ahadi, na hawakutegemea kwamba wangechukua muda mwingi hapa jangwani. Lakini tunaambiwa hapa kuna nyakati wingu lilikawia kwa muda wa mwaka mzima, na hivyo walipaswa kupiga kambi jangwani kwa muda wa mwaka mzima. Haikuwa ni hali inayofurahisha. Walilalamika, na Biblia inatuambia kwamba walimnung'unikia Musa. Walikumbuka matikiti na vitunguu maji vilivyokuwa kule Misri. Walimuuliza Musa, je, kulikuwa hamna makaburi kule Misri? Lakini ni kwa sababu Mungu alikuwa ameruhusu wingu lisiinuke. Mungu alikuwa ameruhusu wingu likawie. Na tunaambiwa katika maandiko haya kuna nyakati likawia kwa siku mbili, kuna nyakati likawia kwa mwezi, na kuna nyakati likawia kwa mwaka. Wapendwa, katika maisha yetu kuna nyakati ambazo na sisi pia tunahisi na tunafahamu kwamba wingu limekawia. Wingu linaweza likakawia katika hali yako ya kifedha. Unafanya biashara, unafanya kazi kwa bidii, unatoa zaka na sadaka, lakini bado unapata hasara. Nyakati nyingine unashawishika kutilia mashaka ahadi za Mungu kwamba ukitoa zaka na sadaka nitakufungulia madirisha ya mbinguni. Umekuwa mwanandoa mwaminifu, unamcha Mungu, unafanya kile ambacho unapaswa kufanya, lakini bado una migogoro katika ndoa na umeomba kwa muda mrefu na wingu limekawia. Uko ofisini, unafanya kazi kwa bidii, lakini wingu limekawia, haupandi vyeo. Wenzako wanapanda vyeo, tena hawafanyi kazi kwa bidii kama wewe unavyofanya, lakini wingu limekawia. Mpendwa, wingu linapokawia, Mungu hajakuacha. Actually, wingu linapokawia, mara nyingi tunashawishika kudhani kwamba Mungu hayupo pamoja na sisi. Neno la Mungu linatuambia wingu tu, uwepo tu wa wingu katika kambi ya wana wa Israeli ulikuwa ni uhakikisho wa ulinzi wa Mungu. Kuna nyakati tutajihisi kana kwamba wingu limekawia, na ni kweli litakawia. Hata Martha na Mariamu wingu liliwahi kukawia kwao.
Ambapo Lazaro ni mgonjwa na hatimaye akalala, na Yesu licha ya kuwa amepelekewa taarifa, aliamua kwa makusudi kukawia kwa siku kadhaa hata baada ya kifo cha Lazaro. Na sasa anafika baada ya msiba na amekawia. Wingu lilikawia kwao. Lakini habari njema ni kwamba wingu linapokuwa limekawia halijachelewa. Kuna nyakati, kuna wakati utafika, kuna siku itafika, kwa sababu kwenye wingu yupo anayeweza kunyanyua wingu, na anayeweza kunyanyua wingu, wingu linaponyanyuka, maisha yetu yanabadilika. Katika maisha mara nyingine tumejaribiwa kuondoka na kuendelea na safari bila ruhusa ya Mungu. Bila ya Mungu kuruhusu wingu kuondoka, sisi tumemtangulia Bwana na wingu tumeliacha nyuma. Na wengi tumekosea hivyo, tukitafuta masuluhisho ambayo hayana uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tunadhani tumeomba vya kutosha, na kwa sababu Mungu ni kana kwamba amefumba macho, amekataa kusikia, ni inatupasa sisi kutafuta masuluhisho kwa matatizo yetu. Mpendwa, neno la Mungu katika Hesabu 9 fungu la 23 linasema, kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri, wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa. Kwenye wingu kuna amri ya Bwana. Ombi langu kwako mpendwa ni kwamba usilitangulie wingu. Usilitangulie wingu. Inawezekana umesubiri kwa muda mrefu, inawezekana umeuguza kwa muda mrefu, sijui ni nini unachopitia. Inawezekana ni huzuni ya kufiwa kwa muda mrefu, inawezekana chochote unachokipitia, usilitangulie wingu. Katika wingu kuna uwepo wa Mungu. Mafungu yaliyotangulia katika Hesabu sura ya 9 yanatuambia kwamba wingu lilitoa kivuli nyakati za mchana, na wingu lilitoa joto nyakati za usiku, kwa sababu kuna ubaridi. Kwa hiyo katika wingu kuna utoshelevu wa mahitaji yetu. Ingekuwa heri kwako na kwangu kwamba katika maisha yetu hatutafanya kitu chochote, hatutafanya maamuzi yoyote isipokuwa kwa amri ya Bwana. Na ikiwa Mungu kwa hekima yake isiyokuwa na ukomo ataruhusu wingu lisimame kwa muda mrefu, tutasubiri na kutumaini, kwa sababu tumejua yeye atatupatia yote yaliyo mahitaji yetu katika kila